What's good SNS family, inakuwaje? Mimi naitwa Chris Favors. For the first time tangia MissTanzania atangazwe, ameenda kushiriki MissWorld, karejea, hajafanya interview yoyote. So hii ni exclusive ya kwanza anaifanya kupitia SNS. Mambo vipi kwanza Sylvia?
Poa, mzima.
Sylvia Sebastian, you good?
Yeah, I'm good.
I'm happy nimekuona siku ile tumekuja kwenye michuano ya MissTanzania, though tukupata time ya kuzungumza na wewe, ulikuwa umechoka na nini. And mambo yameendelea hapa, tujakutana, tumeishia tu kuona movement zikiendelea, though kutoa support kwa kuendelea kupush watu kuelewa kile ambacho wanakifanya na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Unajisikiaje kwanza so far?
Binafsi najisikia faraja, furaha, limeisha. Lakini pia tunajiandaa na yanayokuja.
Okay. Turudi kwanza siku ambapo unatangazwa sasa kuwa MissTanzania. Najua ulikuwa na furaha.
Tena.
Did you expect ama ulitegemea?
Kutegemea, mategemeo yapo, sababu mnaenda pale wote mnaamini kwamba unashinda. Lakini mshindi ni mmoja ambaye nilikuwa ni mimi. Mwenyezi Mungu akaleta hiyo karama. Kiukweli nilishtuka, sikuamini, lakini baadaye ilibidi niishi kama MissTanzania.
Okay.
Yeah.
Na hali ilikuwaje baada ya kusema okay, Sylvia Sebastian ndo MissTanzania mwaka 2019 2020?
Hali haikubadilika sana.
Okay.
Haikubadilika sana kwa sababu mimi bado ni Sylvia.
Yeah.
Kilichobadilika sana ni Sylvia ambaye ni MissTanzania. Title ilibadilika and followers wakaongezeka Instagram.
Okay.
Lakini pia nikapata bahati ya kwenda MissWorld London.
Yeah.
Yeah, hicho ndio kilikuwa kikubwa zaidi.
Okay.
Yeah.
Safari ya kwenda London kushiriki kwenye michuano ya MissWorld ambayo ndio michuano mama naweza kusema mikubwa kabisa ambayo ishamalizika na MissWorld amepatikana, labda tuzungumzie experience vipi ambavyo hukutegemea umeenda kukutana navyo London.
Experience ilikuwa ni nzuri, kubwa. Hakuna ambacho sikutegemea sana kwa sababu vitu vingi ambavyo tulikuwa vimepangwa ni kama nilivyokuwa navifanya kwenye MissTanzania.
Yeah.
Kutofautisha tu labda wale ni iko international levels. And tumekaa kambini, MissTanzania tulikuwa tunakaa kambini due to the purpose, tulikuwa tunajua, yani vitu vingi tunakuwa tunaambiwa kwamba unatakiwa uende na hiki, ujiandae na hiki na hiki. Nilikuwa nimejiandaa vizuri kwa ajili ya kushinda, lakini pia to have fun and new experience, kupata marafiki wapya hivyo.
Okay. Yeah. Pressure ilikuwaje unaenda kukutana na watu ambao hawazungumzi Kiswahili, though unazungumza hizo lugha zote, na ndio kwa mara ya kwanza watu ni wageni kabisa, tamaduni vile vile zinatofautiana.
Kwa kweli kitu cha kwanza ambacho kimenikumbusha communication, yani it matters.
Okay.
Sababu unakuta msichana hawezi kuongea English. Kuna hawa watu walikuwa wanaitwa Latin gang.
Okay.
Wenyewe ni kuongea Spanish.
Oh.
Na Spanish hauwezi hata ukahisi kwamba unaelewa. Kama haujui haujui.
Okay.
Wengine hawawezi kuongea Spanish au English, wanaongea kikwao. At least mimi nilikuwa napata mtu wa kuongea naye Kenya anaongea Kiswahili, Rwanda alikuwa anaongea Kiswahili, Uganda alikuwa anakisikia kwa mbali.
Okay.
And kilichokuwa kinanipa moyo zaidi ni kukutana na Waafrika.
Okay.
Lakini all in all mashindano yalikuwa mazuri kwa sababu one of us won, Black Queen won and tulifurahi.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Yeah, like that.
Na nimeona kuna picha by the way umepost ulikuwa na Miss Uganda kama unavyosema, kuko na mamisi wengine lakini Miss Uganda vile vile alikuwepo. Kumbe kuna watu ambao unakutana nao huko kwenye michuano hii ambao Kiingereza bila bila kabisa like.
Yeah, haongei Kiingereza kabisa. Yani English anaongea kama vile mtoto anaanza kusoma kwenye private school ndo ameanza ndo anaongea. Mfano kama Miss nani huyu? Nani Portugal.
Okay.
Portugal alikuwa anaongea English lakini so straight, na wengi wengi tu walikuwa hawezi kuongea English vizuri. Kwa mpaka awepo labda mtu wa kutafsiri au awe kuna mtu miss anaongea lugha nyingi.
Yeah.
Ndio hivyo.
Michuano ilivyomalizika niliona hata kwenye posti zako ukipost Instagram watu wamekubatiza MissWorld wetu, unajua zile, kwa sababu wameshinda Miss kutoka Jamaica, unaona lakini Watanzania bado wako proud na wewe, wanajivunia wewe na wamekuvisha hiyo title ya MissWorld.
Yeah. Yeah.
Kwanza, how do you feel about it na unaizungumziaje love ambayo Watanzania wamekuwa wakikuonesha since umeingia kwenye michuano?
Honestly, MissWorld, sio utani. It's not a joke. And the experience was huge. Mashindano yanahitaji ujasiri. You have to be very brave and ni mambo mengi yanakuwa yanatokea, mengine unakuwa yako ndani ya uwezo wako, mengine yako nje ya uwezo wako.
Yeah.
Mengine yani yanatakiwa kila mtu aplay part yake, unakuta wewe umeplay like your whole part alafu wengine wanakuangusha.
Yeah.
So wanavyoniita MissWorld, I feel najisikia Yani sijui wananipoza, lakini pia wananitonesha.
Okay.
Lakini all in all nafurahi kwa sababu ni kitu kizuri, unafanya kitu ambacho hata kama you know kabisa ukweli wewe sio Miss World. Miss World ni Tony.
Yeah.
Lakini bado wanakuita Miss World, which means wanakukubali na wanapenda ulichokifanya, na naona kama nimewakilisha vizuri. I feel proud, I'm proud of myself.
Yeah. Mwanzoni kabisa nimependa ulivyosema kwamba mlifurahi kuona like mrembo mweusi ameshinda as a black community na nini, mka feel proud kwamba this time tumewakilishwa.
Exactly.
Nimependa hicho kitu, mbali na kwamba wewe hujalichukua hilo taji, ameshinda mtu kutoka Jamaica, na ni kitu ambacho pengine hata Watanzania nimekutana kwenye comments wakisema mbona kama miss wetu mzuri sana na nini, wanaangalia vigezo gani na nini, unaona labda hizi ukizikutana nazo waga zinafanya pengine uumie kwa namna moja ama nyingine.
Hapana. Mashindano ni mashindano.
Yeah.
And lazima kuna kwanza sio kushindwa. Kwa sababu ile hatuiti tena mashindano, tunaita gathering. Sisi yani ukimuita hata Miss nani, Miss Poland, Miss nani, ukimuita Miss World nini atakwambia Beauty with the Purpose gathering, hata kuambia beauty pageant.
Okay.
Kwanza tukisikia unasema Miss World ni pageant tunakasirika.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo mashindano ni mashindano, alitakiwa ashinde mmoja kati yetu sisi 110 na akashinda Jamaica.
Kipi umejifunza sasa kikubwa sasa baada ya kuingia kwenye hii michuano ambacho kweli unaona like unatamani kingefanyika kwenye industry ya fashion hapa Tanzania?
Well, nimejifunza vitu vingi, mambo mengine anatakiwa aambiwe mshiriki, mambo mengine anatakiwa aambiwe sasa mambo ya mshiriki nitamwambia MissTanzania 2020.
Okay.
Mambo ya license holder ataambiwa Dabasila mwenyewe. Mambo ya Watanzania nitawaambia.
Okay.
Nitaambia Watanzania.
Okay.
Kuna hizi fast track, kuna hizi zinaitwa fast track. Fast track ni mashindano ya awali kabla ya mashindano ya Miss World yenyewe grand final. Tunaanza na head to head challenge. Head to head challenge kila mtu anatakiwa play part. Mshiriki na watu wa support wa Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo mimi nafika pale naulizwa swali najibu hivyo, lakini tuko group, magrupu yalikuwa 19. Mimi nilikuwa group namba 10. Anatakiwa atoke mtu huyo mmoja, na katika kila group mpo watu 6 6 6 6. Anatakiwa atoke mtu huyo mmoja. Kinachomtoa huyo mtu mmoja kama mshindi ni kura. Kwa hiyo mimi nilikuwa Mexico, Nepal, nilikuwa na Cayman Islands, Gibraltar na Poland. Kwa hiyo mwenye kura nyingi ndo anapita, hata kama ataongea ujinga, hata kama atafanya nini, lakini mwenye kura nyingi ndo anapita.
Yeah.
Hiyo sikupita kwa sababu kura zilikuwa hazitoshi.
Okay.
Twende kwenye mashindano ya sports. Sports hapa ni mshiriki mwenyewe. Inategemea na hiyo mashindano kila mwaka yanakuwa yanabadilika.
Yeah.
Wanategemea hiyo mwaka wanakuwa wanaweka kitu gani kwenye sports. Mbona kama sisi tulifanya blip test. Blip test ni kama kukimbia, but kunakuwa na blip test. Unaenda titi, unaenda unarudi. Hayo ni mshiriki mwenyewe, na sports haidanganyi.
Okay.
Mnakuwa kwenye mashindano mnajua kabisa, hey, timu imefanya vizuri. Ile ni teamwork.
Yaani ni vitu ambavyo vinaonekana, huhitaji nguvu kuona.
Yeah, vinaonekana.
Yeah.
Tunaenda kwenye Beauty with the Purpose project. Beauty with the Purpose track ni mshiriki pia na Watanzania pia. Kwa sababu akishapita kwenye head to head challenge, akiingia second round atapata nafasi ya kupresent Beauty with the Purpose. Atapata nafasi ya kuongelea Beauty with the Purpose katika hizo head to head challenge, lakini pia kuna time wanaangalia documentary na mnapewa chance ya kutetea Beauty with the Purpose yako.
Okay.
Kwa hiyo ni mshiriki mwenyewe ambapo umejiandaa na Beauty with the Purpose yako, umefanya nini like that. Tunakuja kwenye talent. Talent hapa hamna usemi. Ni wewe umezaliwa nacho hivyo.
Okay. Na ndo umeingia kwenye top 20 wewe.
Yeah, niliingia nipata nikaingia top 20.
Okay.
Kwa hiyo kila mtu anatakiwa play part yake. Yaani sio swala la mshiriki tu peke yake.
Alright.
Yaani itakiwa iwe kama wimbo wa taifa.
Okay.
Kila mtu a play part yake, Watanzania wa play part yake, mshiriki a play part yake, asilaumiwe mtu yoyote kwa sababu together tunaweza kufanya vitu vizuri. Mimi naamini there is still hope. Tunaweza kufanya vizuri kwa sababu sio kwamba hatuwezi, but ni awareness tu kwamba tukumbushane tunapotakiwa kufanya na hivyo.
Kuna mtu mmoja amecomment kwenye page yako akasema, Sylvia umekuwa kama humble sana, matashtiti, umekuwa mpole sana, yani zile vurugu vurugu za social media sio sana.
Mimi waga na vurugu za social media.
No, yani hauna, unaelewa, tofauti na watu wengine, mastaa wengine ambao tunawaona like wanapata umaarufu, tunaona hata uchangamfu social media unakuwepo. Unadhani pengine hii ndio sababu ambayo imefanya pengine awareness kidogo iwe inakosekana na nini?
Kwa kweli sijui, labda maana social media ni kitu ambacho tunakitegemea sana, habari inasambaa kwa haraka.
Yeah.
Lakini mimi sidhani.
Kwa sababu kuna account ya MissWorld, yani ni kama account yangu. Lakini pia ni nguvu tu inakosekana. Kuna extra nguvu ambayo tunataka tuifanye kwenye social media, kwa sababu we have to look on the positive side. Tusikae tunaongea like negative, yani sisi ni kutoa tu negativity negativity ambacho sio kitu kizuri, but tukiwa na nguvu ya positive positive positive, it will work maybe.
Okay.
Yeah.
Safi, umeenda kuiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya MissWorld hii, mpaka siku nakabidhiwa bendera na Mheshimiwa Waziri, ulikuwa unajua like jukumu naibeba nchi yenye watu zaidi ya milioni 40 na kitu kuelekea 50 sasa hivi, unaelewa, 55 kuelekea 60, right?
Yeah, alikuwa akinisupport sana. 65, 66.
Pressure ilikuwaje like kuona unaenda kuwakilisha taifa kubwa kama hili kwenye masuala haya ya urembo?
Honestly, unaogopa ukifikiria mashindano, kuna kushindwa na kushinda, unaogopa. Lakini on the other side ukifikiria like you're going for the gathering, unakutana na watu wengine, una create channels na connection, unajipoza kidogo, but the pressure was there. Ni jukumu, ni kama deni, yani unatumwa na unatakiwa ufanye. Sema ndio hivyo, mashindano ni mashindano. We hope for the best, but the best has to win, na kila mtu na wakati wake. Yeah.
Support kwa warembo wengine ambao wameshawahi kuwa mamiss na wamepita, unaizungumziaje hiyo? Kwa sababu nimekutana hizo comments, it's like warembo wa zamani wa kipindi hicho walioshinda walitegemewa pengine kuonekana wakitoa support kwa mamisi hawa wapya na nini, lakini imekuwa tofauti. Hii unaizungumziaje?
Well, I don't know. Jua kila mtu ana mambo yake, kila mtu ana jukumu lake kwenye jamii. Sasa waliokuwa wanatoa support wamenipa support na nawataja kila siku kwenye mitandao, watakutana wengine naongea nao wananipa moyo.
Yeah.
Hata nilivyokuwa kule walikuwa wananitafuta.
Nancy Sumari vile vile ni miongoni mwao.
Yeah, Nancy Sumari. Sio Nancy Sumari tu peke yake, ni wengi. Wengine hadi wa kama anaitwa nani huyu? Ni wa zamani kweli, yani sikutegemea kama angeni text. Madam Mengi naye alikuwa ananitext, Madam Basila, ni wengi. Kwa unakuta mwingine labda ana majukumu mengi. Sitaki kuangalia the negative side kwamba hajihusishi, yani ameshatoka amesahau, hapana.
Yeah.
Labda majukumu, something like that, but support ilikuwepo, mimi niliiona, nilioipata nimeshukuru, sababu they don't know what they were doing, but it was huge to me.
Okay.
Hata kama yani hawajafanya wanavyoona kama wanafanya ni kidogo, kwangu mimi nilikuwa naona kikubwa sana.
Okay.
Yeah.
Kipi sasa kimebadilika kwenye maisha ya Sylvia yule ambaye alitoka Mwanza na Sylvia huyu ambaye sasa hivi ni MissTanzania lakini ameenda kushiriki michuano mikubwa kabisa MissWorld London? Kipi kimebadilika?
Nimebadilika sana. Kutoka Rock City mpaka London.
Kwanza ilikuwa ni first time unasafiri kwenda nje?
Yeah.
Oh.
Nimebadilika sana. International levels inaita. Nimebadilika sana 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 because kuna vitu vingine vinakuja tu hata uelewi vinatoka wapi.
Okay.
Yeah, I'm all over kwa sababu London kule mimi sasa hivi wananiita Sylvia, wananiita Tanzania tena. They know my name, like they know my name.
Yeah. Yeah.
Yeah, so nimeacha alama pale.
Okay.
Yeah, and hopefully we hope for the best. Tutashirikiana kufanya vitu, maana lengo kwa Miss ni balozi, mirror of the society.
Okay. Okay.
So
Na ni fursa kiasi gani zimefunguka baada ya pengine kuwa Miss na nini? Maanake sasa hivi una title, sio tena Sylvia yule ambaye watu walikuwa wanamuona zamani.
am I supposed to say that?
Of course.
Hapa. Mtaona.
Okay. All right.
Yeah.
Sawa. Tulizungumza kwenye masuala ya talents. Ni talent gani unafikiri pengine unayo na hatuifahamu ama hujawahi kuionyesha? Your hidden talent.
Say me, I can do everything. I can do everything.
Okay. Okay.
Yeah, I can do everything. Kwa sababu hata hiyo niliyofanya, I had an idea of doing something else.
Okay.
Kabisa. Sema tu ni ile kuna kitu ambacho unafanya you feel this is the best I could do. So I kucheza ni it's the best thing I can do. Yeah.
Tusitegemee kumuona Sylvia Sebastian akiingia kwenye hizi dramas ambazo mastaa wengine wamekuwa wakijihusisha nazo.
Sasa kama kuna milango imefunguka tunafanyaje? No, sasa hivi I don't think kama nikienda huko it must be a very big big issue, but for now on I have nina dreams nyingi. So one of my dream nimeachieve, mimi ni MissTanzania jamani.
Okay.
Yaani hata iweje mimi ni MissTanzania.
So they need to respect that.
Yes, they really have to do that. Mimi ni MissTanzania 2019, I had achieved my dream and let's work out for the other dream ya shule. Like that.
So una plan ya kuendelea na shule, right?
Of course.
Level gani chuo sasa hivi? Unasomea nini?
Utaona.
Kwa nini unapenda kuweka vitu vyako siri? Kwa sababu sasa hivi unajua wewe ni public figure. So vitu vingi inabidi watu wavijue Sylvia anafanya nini leo.
I know, I know.
Kwa sababu hivyo vitu pengine vina inspire. Kuna mtu mwingine anatamani kuwa mrembo lakini anaamini unaweza pengine ukawa mrembo usiwe daktari.
Ni kweli.
Pengine wewe unasomea udaktari. So akiwa daktari anaamini kumbe naweza nikawa mrembo na huku nasomea udaktari.
Yeah, it's possible. Eh? Yeah, I believe it's possible, but we still figuring out.
Okay.
Yeah.
Bado hujajua unataka kusomea nini, right?
Najua sema kuna option kama mbili tatu hivi.
Okay. Na ndo kwa mara ya kwanza unaingia chuo. Okay. Safi, this is good. Labda kitu gani pengine ambacho Watanzania wakijui kuhusu Sylvia na hujawahi kizungumza?
Oh. Kabisa sasa hivi I'm really really humbled to get this chance.
Yeah.
Natoa shukrani zangu za dhati kwa familia yangu, kwa Watanzania, kwa meneja wangu na kwa Mheshimiwa Mwakyembe. Wamekuwa wakinisupport sana. Unajua mashindano yanahitaji ujasiri. Yaani na insist kusema hivi kwa sababu I've seen it, I've been there.
Okay.
Nahitaji ujasiri. Kuna watu wana kwanza kwenye Instagram page yangu kuna zile watu wanaokutext ambao requests za text.
Yeah.
Kwa hiyo unawaga na sometimes nafungua naangalia.
DMs.
Yeah, ona kuna watu wananitia moyo mpaka sasa hivi wananitia moyo. Kwa hiyo nawapenda, sina cha kuwalipa, but we should work for the let's keep up with the good work. Hata kwa Miss Tanzania anayekuja naomba iwe hivi hivi, wanaojitolea kupiga kura. Kuna magrupu ya WhatsApp walikuwa hawalali, wanapiga kura, wanahangaika, yani ni kupendwa, yani I don't know, ni upendo walikuwa wanauonesha na nimeuona binafsi, nimefurahi na ninawashukuru sana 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 sana.
Okay. Okay. Ukiachana na hivi kwa sababu tunazungumzia wewe ndo mrembo Tanzania nzima, wewe ndo mrembo nambari moja kwa sababu tayari una title ya Miss Tanzania.
Yeah.
Naamini kuna pressure kama umezungumzia masuala ya DMs na nini, pressure kubwa sana unaipata huko. I don't know kama utapenda kuishia hiyo, lakini experience ile ya kuanza kuingia kwenye maisha haya mapya ambayo hukuyazoea mwanzo na usumbufu vile vile, najua kuna manyakunyaku kama watoto wa kiume wengi nadhani wanasumbua sana DMs.
Wengi.
How unajisikiaje na kuhusiana na hii na pengine experience yako ikoje?
Experience hiyo ya wasumbufu ipo, lazima maisha yanabadilika, yani lazima, whether you like it or not, lazima utasumbuliwa, yani hadi sometimes unakasirika.
Okay.
But mimi nimelelewa kwenye mazingira ambayo kwanza ni ya Kikristo.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu vingine ninakuwa na imani, imani yangu inanifanya niendelee mbele. I'm very strong kiimani, alafu kuna vitu vingine tu sitakagi vinisumbue, yani sipendi stress zingine zinisumbue, like I'm focused alafu anakuja mtu mwingine ananisumbua, sijui nani kanichamba huko, yani vitu vingine tu I have to ignore.
Okay.
Yeah.
Na kwa unavyoonekana you're so humble na unavyoongea upendi hizo dramas na nini. Though ulisema kwamba upepo utahamia huko tutakuona. Tutegemea kumuona Sylvia akishare vitu vyake personal on social media like mahusiano star na vitu kama hivyo.
I don't think so. I don't think so. Tena hilo shetani naomba likae mbali.
So vitu vyote low key.
Hapana, sidhani.
You're single?
Yes, I am.
Oh. Hivi kwa nini warembo wote wapo single? Mimi naulizaga kila siku kwa sababu mamisi wengi.
Na kwa nini waga mnaulizaga hilo swali?
Ah no, unajua kuna wengine labda wapo huko. Who knows? Labda pengine your husband anakuangalia sasa hivi hapa, eh? Alafu labda akakata tamaa akajua pengine Sylvia she's taken na nini kwa sababu ni mrembo, unajua zile. That's why ni vitu ambavyo of course watu ni watu watapenda kujua. You're public figure kama nilivyokuambia, ni vitu ambavyo huwezi ukaficha, mahusiano huwezi ukasema unaficha, you understand?
Yeah, it's true. Yeah.
That's why nikakuuliza. Okay.
Kwani unamuuliza mtu, wewe unakutaka ni kama unakutana naye njiani unamuuliza umeolewa? From nowhere tu umeolewa.
All right.
Yeah, but
Okay, anything maybe unataka kushare cha mwisho?
kama tu hivyo, labda nitoe shukrani zangu za dhati. Nawapenda sana Watanzania wale wanaoniita Miss World. I'm grateful. I'm really grateful.
Our Miss World.
Yeah, exactly.
Yeah.
I'm really grateful. Tujiandae. Miss Tanzania anawapenda. Niwatakie wafunge mwaka vizuri. Hivyo. I did my part. I did my part kabisa. I played my, nilijitoa kwa moyo wote.
Okay.
Yeah.
So guys, mimi naitwa Chris Favors. Kwa mara ya kwanza leo tumezungumza na Miss Tanzania. Huyu ndo mrembo wetu namba 1 kwa mwaka 2019 2020. So tutegemee kumuona mrembo mwingine ama akikabidhi taji kwa mrembo mwingine ambaye ataweza kupatikana kwa mwaka 2020 2021. But for now inatakiwa tuheshimu kwamba Sylvia ndo mrembo nambari 1 Tanzania. We love you guys. See you next time.